TV3 ndani ya Dimbani kuanzia sasa hivi saa 4 kamili mpaka pale ambapo itakapotimia 6 kamili za mchana. Ni msimu mpya kutoka kuanzia saa 1 kamili mpaka 4 kamili. Sasa kuanzia leo siku ya Jumatatu tunaanzia 4 kamili za asubuhi mpaka pale itakapotimia 6 kamili za mchana. Ni mkusanyiko wa habari mbalimbali za kimichezo hapa nyumbani, lakini pia na nje ya mipaka ya Tanzania. Si football tu, nikimaanisha si mpira wa miguu tu, bali pia tunagusa michezo mingine mingineo ambayo tutakuwa tumekuandalia katika siku husika. Karibu sana. Mimi naitwa Grace Milanzi, beki mshambuliaji, niko hapa na Alex Ngereza, pasina kumsahau Deo Trafe, ambao sote kwa pamoja tunaongoza gurudumu hili mpaka pale itakapofikia tamati. Yako mengi sana ya kimichezo, lakini kwa kuanza na hili ni huzuni ama ni tanzia ambayo Tanzania tumepata kuipata, ama wapenzi wa soka, ambayo limekuwa ni pigo kubwa sana kwetu sisi kufiwa na mchezaji kutoka katika klabu ya Mtibwa Sukari Idi Mobi, ambaye kifo chake tumepata kukifahamu kuamkia usiku wa hii leo. Changamoto za awali ama sababu za awali zinasema ya kwamba alikuwa anaumwa tu na kichwa na vitu vingine kama hivyo, japo hatujapata kufahamu chanzo ni nini hasa. Tutakuwa naye hapa afisa habari wa Mtibwa Sukari Tobias Kifaru, ambapo tutampigia simu live kabisa kufahamu ni changamoto gani pengine imeweza kumpata mchezaji wao Idi Mobi.